Ni ya kushukuru siku ya leo. Kitabu inasema Wafilipi 4 mstari wa 6. Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema hivi. Tunapoenda kwa maombi ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Inasema hivi Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa neno. Hawa ni akina nani wanaambiwa hiyo neno? Ni Wakristiano. Hawa ni wale watu ambao wameokoka, ambao Mungu amequalify kuwa baba yao. Haleluya. Hii dunia tuko na watu mara mbili, tuko na watu wa kawaida na tuko na watoto wa Jehova. Haleluya. Mtu mmoja hajaokoka, hana Bwana ndani yake ama hana Yesu, anabaki tu kuwa mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Mzee wa kawaida, mama wa kawaida, ambaye ameoshwa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ana qualify kuitwa mtoto wa Mungu. Huyo mtoto wa Mungu, baba yake akiwa mbinguni, anaambiwa hivi na baba yake ambaye ni our heavenly Father. Na hii dunia hakuna mtu mwingine tunafaa kuzida tukiita baba. Yaani wewe uko na baba mwenye alikuzaa physically akakuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na baba mwingine mgani? Tuko na baba mwenye alituleta duniani ambaye ni mzazi wako, biological parents. Physically alikuleta. Kuna spiritual father. Lakini kuna ule baba ambao lazima tuzidi kumtukuza muda wote tukiwa duniani, kuinua jina lake, ambaye ni baba wetu aliye mbinguni, ambaye ni the only holy Father, baba mtakatifu, baba yeye ni baba yetu, Mungu aliyeumba dunia na akaumba ile mbingu tunaona, the only our heavenly Father, baba yetu. Huyo ndiye baba ambaye unafaa kushinda ukiinua, ukisifu. Haleluya. Baba mwenye anakufaidi. There is no, hakuna baba mwingine unafaa kushinda ukisifu duniani. Hapana. Tuna the only Father in heaven, mwenye ambaye ni our Father who art in heaven. Baba wengine wote wako chini ya huyo. Na funny thing yao wanakufaga. Najua siku hizi kuna watu wanakufa in the name of baba. Yeah? Kuna watu sasa wanazikwa, sio ama wengine wamezikwa ama wengine wako na gani, lakini they are dying day in day out because of the name baba. Rĩu baba rĩ atarĩ gũteithia aragĩkuo kĩonaga rĩ, is it a baba really? Bwana Yesu asifiwe. We should have, tunafaa kujua tuko na baba yetu ambaye ako mbinguni, ambaye anatujali na alitoa the only son akafa msalabani. Haleluya. Nimekwambia wa baba wengine lazima tuwaheshimu, ni wazuri tukiwa duniani, wenye wametuzaa, spiritual fathers na wengine wote, lakini tuna the heavenly Father ambaye alitupenda akatoa the only son. Haleluya, kama msalabani. Naye huyo baba yetu ambaye ako mbinguni anasema hivi, ambaye ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mwema, ni Mungu mkubwa, ako na kila kitu, anasema kwa Wakristiano, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa hivyo kama baba yetu akiwa mbinguni anasema hakuna haja ya kujisumbua tukiwa maishani. Na hii neno ni kali sababu imagine yenye napitia saa hii, mahali unangojea upeleke pesa na huna maisha, kuna venye imekusoka na njia fulani, lakini unaambiwa usijisumbue. Hata pale juu inasema, pale ile inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini siku zote. Wewe unaona, wewe uonagi kama kuna wakati unasikianga hapa Mungu ni kama anasema ufurahie. Sasa hiyo umekanyaga moto. Unaenda hospitali unakuta mtu ako kwa kitanda hospitali. Unaacha kama umemwambia vumilia. Ngai no ego na ni ukuhona na ni ukuinuka through faith utapona na utaenda nyumbani. Sasa hiyo amelala kwa kitanda hata kuamka ni shida. Sisi kama watu ambao tuko na baba yetu aliye mbinguni tunaambiwa ati tuwe tusijisumbue kwa neno lolote. Haleluya. Kwa hivyo kama Wakristiano tunapojua tuko na, ni kama watoto wetu. Just angalia mambo na mtoto. Mimi niko na watoto wangu jameni. Mimi nawaangalia wakati mwingine naona tunafaa kubehave kama watoto. Samueli huyo wangu mnaona hapa akifika kutoka shule, upende usipende, akujage akisema baba excuse me nataka kukula, excuse me daddy, daddy tafadhali niko na njaa. Hapana, anaenda kwa thamos, hakuna chai, anaitikisa hivi. Anafanya hivi. Kuti Yaani anaingia, anaweka bagi chini, anaenda kwa kabati mara moja, anashika thamos ya chai, anatigiza hivi. Kwani hakuna chai? Hai, na kama hakuna kitu hata ya kukula atalia. Atakusugualiza hapo mpaka ukakope kama huna. Yaani anatoka shule akijua hata kama nilikula lunch, baba yetu ni mzuri, ako na mali, na nilifika kwa nyumba nikapati mara moja. Hata sisi tukiwa shule tulikuwa tunakimbia. I remember tukiwa shule tulikuwa tunakimbia nyumbani mbio. Na sio ile mbio ati ufike ukafanye kitu kingine. Tulikuwa, unajua tulikuwa tuko vijana wanne. Kuna yule brother, my brother mkubwa, mimi na wale wengine. Kuna mwenye anakimbia mbele ya wengine ndio yaani ndio ile ugali atakuta yaani aishughulikie na njia zake, alafu yenye itabaki agawanyishe venye ilikuwa. My brother yangu mwenye ni mkubwa, kuna wakati aliishi kunona kutuliko, kunona kabisa kumbe. Na hapo alikuwa anaenda kwa hoteli tulikuwa nayo anakula kabisa. Na anaenda kuna wakati my dad alikuwa ameweka nini ya kupika supu, si unaona? Na madazi naye ako pale. Alikuwa anaona. Wala asifiwe. Haleluya. Ukiwa Mkristiano, wacha kujisumbua. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Na hivyo ndivyo tunajua. Na hakuna lingine. Ati tukiwa safarini, sababu tunaelekea mwezi wa August. Ati hakuna lingine. Mtu wa Mungu mwema na ameokoka na anajua Yesu ni baba kwake, ama ako na baba mbinguni mwenye ambaye alituma mwana wake wa pekee akafanya tuokoke. Wewe mama wa boy Sabati Kafesa, unafaa kujua you have a father somewhere mwenye hataki ujisumbue. You are supposed to be always happy because of other people. Kwa nini tunaambiwa tufurahi siku zote, Evangelist Mary? Ni sababu kuna watu wanangojea kuona uso yetu kila saa. Kama mimi uso yangu kama Reverend Njoroge, hata nipitie magari nikutane na magari, lazima nifurahie. Kuna watu wanakuja hapa na wanajua na watu wengi wakija hapa, hata wageni wanaposikia habari hii kanisa, wanakujaga wakijua ule pastor ako pale, no tukuire Ngai. Ndukwita Ngai no tindano. No hata imagine wakora ndigirire gĩoko hau. Angĩkorwo mũhunjia nĩ akĩona thĩna ũcio rĩ, na akinya hau ithui. You must be always happy na ujue ya kwamba kuna baba maha. Na anasema hivi, zaidi ya kusali na kuomba, anasema pamoja. Anasema pamoja ni sababu hii kitu anaenda pale kuongezea, wengi waikumbukagi. Pamoja na kushukuru, pamoja na kushukuru. Kushukuru ni njia ingine ya kufanya milango ifunguke. Na kushukuru sio lazima ushukuru sababu umepata mazuri. Wakati mwingine uko kona fulani, unasikia mauzito ndio haya, unasikia maugumu ndio haya, na mambo fulani na kusumbua. Haleluya. Wakati mwingine shukuru Mungu. Hebu nione hapa mtu alienda fasting ya siku 3 kushukuru. Yaani alienda fasting ya siku 3 bila kula na bila kunywa, for thanking only, for thanking God only. Yaani uliacha mambo yako, si mimi sisemi kuomba sababu ya nchi na mambo yako, ulitenga siku 3 ukaenda na hapa chini, ama ukakaa hivyo dry fasting. Ukasema hizi siku 3 ndio za kushukuru Mungu. Ibada ya kushukuru imefanya wewe uumie maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali ambapo ibada ya shukrani inadaiwa kwako na Mungu, ngoja nikwambie, hata ufanye nini, ana ibada ya kushukuru sio tithe. Haiwezi, huwezi cover ibada ya kushukuru na tithe. Bwana Yesu asifiwe. Tuona tu ni ndona haria na haria uguo ni mũkũrathimwo nĩ Ngai. Mwambie mwalimu na pale na pale. Na tutabarikiwa. Haya, pigia Bwana makofi mazuri. Ni na pale na pale na pale na pale hivi na pale hivi, mwisho mwisho na hapo kalie tunaye tuko hapo vizuri. Haleluya. Hapo kuna viti vyao jema. Bwana asifiwe. Maandiko inasema pamoja na kushukuru. Kwa hivyo unapokosa kujua kuna wakati wa shukurani. Nimesema mpaka fasting. Huwezi enda tu maombi tu ya kawaida ya mahitaji yako muda wote miaka yote, kuomba fasting, kuomba sababu ya mambo yako inakusumbua hapa na pale. When do you go for thanksgiving? Through dry fasting. Nimekwambia inasaulikaga. Si unaona Mungu anaponya watu 10? Kamoja tu. Angalia, moja tu ndio wako na uwezo wa kwenda kusema ni asa. Aliuliza wengine 9 wako wapi, lakini akanyamazia mambo pale. Bwana Yesu asifiwe.
Ibada ya kushukuru ni ya muhimu mezani, kusali na kuomba pamoja na kushukuru Mwenyezi. Haleluya. Kwa yale ametenda kwa kanisa, kwa nchi yetu ya Kenya, kwa yale ametenda kwa biashara, kwa boma zetu, kwa yale ametenda kwa miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuahidi Jehova. Wewe kuwa hivyo, tumeambiwa kuenda haja na unaenda haja na una shida. Hiyo ni Jehova, unafaa kumshukuru. Kula chakula inateremka kwa tumbo is a miracle. Unafaa kushukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wale ambao walikosa kushukuru Mungu, masikio yao, ama unajua ile ugonjwa ukoma ni ugonjwa ambao inaharibu mwili. Unajua hivyo eh? Inakata vidole, inakatakataga mwili tena zaidi. Na inapokatakata mwili, uelewe mtu anaachwa akiwa na hiyo uwete. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutokamilika kule kunaonyeshaga mtu ako na uwete mahali. Haleluya. Bwana asifiwe. Na nikakwambia hata mbele ya Mungu, jana ndio nilikuwa naambia wamama, huwezi kuwa na tattoo kwa mwili wako, huwezi kuwa ulikatwa ukiwa mdogo na panga, hukuzaliwa hivyo ati ulikatwa na panga, ulichomeka ukipika chakula, ukapata kilema fulani kwa mwili wako, hata kama iko mgongo, hata kama iko hoya, wewe uko na kilema wewe ufikirie ati utaokoka tu nyamaze. Nilikuwa na ni vizuri kuelewa hata kama tuliokolewa na damu ya Yesu, mambo mengine hatuwezi ignore tunyamaze. Kama hukuzaliwa na kitu kilimea ndani yako ukiwa katika safari ya hii maisha, ukikuwa mkubwa, kutoka kuwa mdogo, kuna mambo Mungu kama hakuweka yeye. Haleluya. Unajua kuna ignorance za watu zinafanyaga wapate mashida. Mungu anakuoteza ndoto, mbele yako kuna ajali, unajikuta kwa ndoto umeduka miguu na mavitu, unakosa kuomba, ila unajikuta na ajali ya pikipiki ama ya gari, unapata jeraha. Ile jeraha hata ukija kwa madhabahu na ulipona, unajua Mungu hakuiweka yeye. Mbele ya Mungu ataona mtu sio mkamili. Na ile kutokamilika kuote, kutokamilika kule kuote unakujako kwa madhabahu. Hata pastor, ukiona pastor ambaye ako na pastor na anasimamaga na hubiria watu na ako na ulemavu fulani kwa mwili wake, mbele ya Mungu lazima anapoenda, anapozidi kuhudumu na anapotaka, kama anataka kwenda mbali, lazima ainue ibada mbele ya Mungu. Haleluya. Ya kufanya akamili. Na Mungu yeye anataka kutuona venye tuliumbwa. Ndio unaonaga tukitaka kuombea watu wenye either wamerogwa wakakuwa wawete na uwete, Bwana asifiwe, ama wakawa na ulemavu, mtu akija na wheelchair anafaa kuombewa aamuke, ndio akue venye Mungu alimuumba. Anapotumika na anapofanyia Mungu kazi, Mungu akose maswa. Bwana Yesu asifiwe. Na tena nipa jua hivyo. Haya, mzamie mwambie jua hivyo. Haleluya. Wale walikatakatwa miili yao na ukoma, mmoja alipoenda kuzungusha shukurani, alisamehewa dhambi zake zote na mwili wake ukarudi kama venye ulikuwa mbeleni. Yaani kucha zikamea. Unaona kucha zikamea. Ama, yani vidole kama ni za mkono zikamea. Mahali kulikuwa kumekatwa na ukoma kulimea kwa ajili ya shukurani. Wale wengine walipona na maumivu ikaisha, uchungu ukaisha, wakaenda zao. Lakini kila mtu alikuwa anaona, alikuwa anasema kwamba ule hana vidole, lakini ako sawa. Ule hana sikio, iko na shimo, lakini imepona, haimsumbui. Walienda hivyo. Mwenye alienda kusema ni asanti, kushukuru Mungu, maandiko inasema alisamehewa na mwili wake ukamea, ukarudi kama wale wengi na akarembeka kuliko mbeleni. Why? Because of thanksgiving. Alienda kama anapiga magoti. Angalia, kama anapiga magoti. Wakati mwingine akiongeza kichwa, akaenda mpaka kwa Yesu mwenyewe. Na akaenda akasema ni asante. Aliulizwa wengine tisa wako wa? Kwa hivyo spiritually, deni ya shukrani inakuwaga na watu wengi sana. Watu hutendewa, watu wanaonaga Mungu, miujiza wanafanyiwa, lakini kukimbia kusema ni asante. Ule alipona na alienda immediately. Alipona, amepona. Alienda na mpaka akaenda kwa makuhani kurudisha shukurani, ambaye sasa ni ibada ambayo tunafanyaga hapa kupitia masadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shukurani zingine huwezi enda tu na hapo urudishe shukurani na udhani zimefikia Mungu. Shukurani kwanza, hii mambo ambayo unaomba yako unapata kupitia maombi ya madhabahu, unaombea na pastor hapa Thursday, hapa Sunday. Hiyo maombi ambayo iliombwa ndio upokee muujiza, uelewe hiyo maombi ni hatari sana, sababu hiyo maombi sio uliomba.
Wewe ni kanisa ulikuja kupitia pulpit hii ama kupitia madhabahu, Mungu akaondoa shida. Tena na wewe hapo unakaa muda mrefu bila kurudi pale na mikate kusema ni asante ama masada. Hiyo nguvu ilitumika na mchungaji. Tunatumia nguvu za mwili pia hata kama tuko na nguvu za roho ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ndiye anasema kwa wazee, kwa wachungaji, kwa watumishi, kwa makuhani, msiende venye mnafikiria, bebeni mikate, sababu ni watu pia wako dunia hii. Wanahitaji kula na kunywa wapate nguvu ya kutumika zaidi. Haleluya. Uliza hiyo nipa alirudisha shukrani lini mwisho? Hata fasting ya shukrani ulienda lini ukaenda dry fast? These are unaona watu wengine wakienda maombi mahali. Unakuta ya kwamba mtu anaenda maombi, lakini anaenda kwa maombi, anaomba mara ya kwanza siku tatu. Ya mara nyingine mpaka anafika mahali anasema Mungu alisikiangi, sababu why? Kuna wakati mbingu inadai ombi la shukrani na inataka uende ukajinyime. Pia ushukuru venye unajinyima wakati mwingi ukimuomba na kwa sababu ya mambo yako, maisha yako, nchi yetu ya Kenya. Pia unaenda mbele zako wakati mwingine kufast na kumwambia Jehova, nimekuja mbele yako kusema ni asante. Haleluya. Ati pamoja na kushukuru, hii pamoja na kushukuru ni kitu usaulika. Pamoja na kushukuru ni kitu usaulika. Na kanisa kama hii tukiishi bila kuinua maibada ya shukurani, kanisa itakuwa na kutokamilika kwa njia fulani. Itakuwa na uwete, itakosa kufanya mambo kama venye Mungu angehitaji iva, sababu itakuwa na deni kule angani, itakuwa na deni. Yaani wala watu walienda 9 wakauliza wameenda wapi, hiyo ni question mark kwa anga zao. Sasa ilibaki hapo question mark. Nimewaponya hii. Where are those 9? Everybody, all watu wote 9 walienda na question mark at home ya kwamba why wako wapi? Kwa nini hawakuona hiyo ni muujiza? Kwa nini hawakuona mimi? Why have they not thanked me? Kwa nini hawakubother kunishukuru? Bwana Yesu asifiwe. Tena nipa leo tunashukuru Mungu kabisa. Na haja zenu zijulikane na Mungu. Haja za watu wa Mungu zinafaa zijulikane na yeye. Tunapoenda kushukuru leo, unashukuru, unapoenda kushukuru leo na maombi na sifa tutasifu hapa, ujue ya kwamba katika harakati ile ya shukurani kuna dhambi Mungu huwa anasamehe watu wa, na hakuna kitu kizuri duniani. Kuna watu hapa wanaponyangwa. Mimi nashangaanga. Kuna watu hapa Mungu huwa anaponya, lakini watu wengi huponywa na Mungu hawafuatiliagi Mungu awasamehe dhambi zao. Unajua kama umeponywa na hujasamehewa dhambi, ugonjwa pia inaweza rudi. Nini? Yesu kuna wakati alikuwa anaponya watu, anawaambia muende, uende na usifanye dhambi. Si unaona already amekanywa kufanya dhambi na already amesamehewa. Enda, umesamehewa dhambi zako. Hakuna muujiza kama huo. Enda, sababu unaweza ponywa hapa na uwe na nguvu ya mwili tena na uendelee na maisha, lakini Mungu anapokuangalia anaona mtu anaenda jehanamu hajasamehewa dhambi. Hakuna kitu kizuri. Hata wani nasema mkipakwa mafuta, wakati tunapakana mafuta hapa, tunapopakana mafuta kanisani, mimi nasema huyo mtu anapakwa akisaopewa au bila imani, apakwe mafuta aamuke kama alikuwa amefanya dhambi. Hiyo ni Yakobo 5 pale 13 14 pale unakuta ya kwamba atasamehewa dhambi za. Kwa hivyo leo tunapoenda kuomba leo na tunapofanya tunafanya leo, tell your neighbor kuna kusamehewa dhambi leo na Mungu. Haya, msamie mwambie kuna kusamehewa dhambi na Jehova. Haleluya. Kama kuna dhambi umefanya last week, kama kuna dhambi umefanya maishani, Mungu akanasamehe. Na nimekwambia hakuna muujiza wa ajabu kama kusamehewa dhambi. Halafu unaposamehewa dhambi unaenda uzimani wa milele. Wakati wa Mungu ukifika, ni vyema sana kutamani kuponywa na kusamehewa dhambi zako, sababu dhambi ndio inaletaga shida, dhambi ndio inaletaga maovu, dhambi ndio inaletaga magonjwa, dhambi ndio inaletaga shida zote unaonaga watu nazo. Haleluya. Leo tunapoenda kushukuru, mjue na muelewe ya kwamba kuna kitu kizuri kitatendeka. Kama alishukuru akasamehewa dhambi na mwili wake ukarudi kama venye ulikuwa mzuri, ulikuwa zamani na ukakuwa mrembo zaidi na wa ajabu, hata wewe utatoka hapa ukiwa na maisha ya ajabu. In the name of Jesus, Bwana Yesu asifiwe. Pigia Mungu makofi tunapozidi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wake up where you are now, wake up where you are now na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndipo mwambie hata kama amefanya dhambi leo atasamehewa na Jehova. Haleluya. Bora asije akarudia dhambi. Bwana asifiwe. Kisa samehewa, enda usifanye dhambi tena. Enda usifanye dhambi tena. Dhambi ni kama kuchelewa na church.
Bwana asifiwe. Dhambi ni kama kukaa muda mrefu bila kuambia Mungu ni asante. Ni asante. Bwana asifiwe. Dhambi ni kukaa maisha ambao unakaa bila kujali. There is God in heaven, mwenye ambaye ni mweza wa yote. Haleluya. Na unaposhukuru Mungu leo, unapomshukuru na inue hiyo ibada, mimi najua ya kwamba kabla tumalizie kuna watu watatoka hapa wakiwa wamepona. Bwana asifiwe. Kama umekuja hapa ukiwa wewe ni mgonjwa roho, mwili na mafikira, kupitia siku ya leo tunasamehewa dhambi kupitia shukurani. Ni ya kwamba unatoka hapa ukiwa umepona. Bwana asifiwe. Ama kuna maroho ilikuwa inataka ukufe mapema, tell your neighbor wewe ukufe mapema in the name of Jesus. Kama kuna maroho imekuwa ikiwaandama boma yenu, mnakufa watu tatu kila mwaka, hamkufi tena. Haleluya. Hamkufi tena. Wenye walinua maibada mkufake ovyo ovyo kwenu, Mungu anasema kupitia ibada ya leo ya shukurani anasameheana dhambi yote. Haleluya. Pengine kuna dhambi ilifanywa na your dad, ilifanywa na your mom. Bwana asifiwe. Pengine hapa uko hapa na ulichapa baba yenu mateke. Wewe pengine ni mzee, ukiwa mdogo pale kwa class 8 secondary, kuna wakati ulifika ukasikia baba yako amekukashirisha, ama wewe msichana hapo ukaamua kumgonga teke, ama ukaamua kumrushia gumi, ama ukamrusha na huko akaanguka kwa polea na hapo. Leo ndio unasamehewa hiyo dhambi. Tena ndipo unasamehewa hiyo dhambi leo. Ni unasamehewa leo, na kwingine lazima ufanye mambo practical. Ukijua mzazi wako umemchapa, ni lazima uandae chairman. Chairman lazima uandaliwe. Chairman, wazee wawili wa kanisa, wamama wawili, pamoja na wewe muelekee kwa kina wewe nyumbani na shopping ya ajabu na 5,000. 5,000 ukipea hiyo mzee mwambie baba, nilikumbuka kabisa. Kama Mungu alinisamehe hizo dhambi zote, nilikumbuka nilikurusha nikiwa mdogo, nikiwa saliti, nikiwa form whatever. Kuna wakati nilikutusi baba yangu, nilikutusi sababu ya kukosa kunilipia shule. Nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikaukashirisha. Nimekuja kusema unisamehe. Kwanza kuchapa mzazi ni kitu hata. Haleluya! Inaweza letea wewe ukoma na maisha magumu. Bwana asifiwe. Tena ndipo unaondoka hapa kama umesamehewa dhambi leo. Inua Bwana, inua Bwana, hai. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana, moyo wangu, moyo wangu.
Inua Bwana moyo wangu,
Bwana, moyo wangu daima.
daima.
Inua Bwana, inua Bwana daima.
Inua Bwana daima.
Inua Bwana, inua Bwana daima.
Inua Bwana daima,
Heshimu Bwana moyo wangu, moyo wangu. Bwana moyo wangu daima, shukuru Bwana daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana moyo wangu, moyo wangu. Shukuru Bwana moyo wangu daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana moyo wangu, moyo wangu. Bwana moyo wangu daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana daima, shukuru Bwana, shukuru Bwana moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu daima. Go before you are ready now. Enda mbele ya baba yako sasa aliye mbinguni. Mtu wa Mungu, shukuru Bwana siku ya leo, muinue Jehova. Mimi najua umetoka mbali, wewe na maisha yako na familia yako. Mimi najua wewe na kazi yako ambayo unafanyaga umetoka mbali. Angalia maroho ni mengi na mafalume ni mengi ambayo inakimbizaga Wakristiano, wale watu ambao wameokoka, na tunafaa kukaa tukishukuru Jehova na tukimuinua. Shukuru Bwana, hapa umefika ni yeye, bali naelekea ni yeye. Mshukuru ni Jehova, amekutendea mengi maishani kutoka Januari, sasa tunaelekea mwezi wa 8. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya kazi iliyo mbele. Maandiko inasema akaponya 10 ukoma, mmoja wao akaenda tu kusema ni asante. Leo ni siku ya kusema ni asante kwa Jehova. Leo ni siku ya kumuinua Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ya kutukuza Jehova ambaye aliumba mbingu na akaumba ulimwengu, akaumba maisha yetu, akaumba wazazi wetu, akaumba milima na mabonde, akaumba wanyama wote ambao tunakula kwa buchari, akaumba vitu vyote. Yeye ni Jehova, ndiye mwenye mchanga tunakanyaganga, ndiye mwenye hewa yote, ndiye mwenye ile nyota, jua na mwezi ni zake, ambayo tunafurahiaga usiku na mchana. Oh my God, yeye ni Mungu mzuri, yeye ni Mungu mwema. Jehova wastahili, Jehova kuinuliwa na kupewa sifa ni kwako Mungu wa mbinguni. Jehova, tunaonaga ukiponya Ramba shakara baganda, tumeona ukiinua Jehova, tumeona kutoka pamoja kwa ile ingine, tumeona ukiwa Bwana mwaminifu, tumeona ukiwa Mungu wa ajabu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nashukuru jina lako Bwana, ninaliinua Mwokozi. Jehova, wastahili kupewa sifa, wastahili kuinuliwa Bwana, wastahili kuinuliwa. Hakuna mwingine kama wewe. Na kuinua kama mchungaji Njoroge ambaye uliniitia kazi njema nifanyaye kwa ajili ya watu wako, wafunguliwe Jehova, wapone maishani mwao kupitia nguvu na uwezo wako Bwana. Jehova, ninakushukuru Jehova, ninakuinua. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea shukrani Jehova. Ramba shakara baganda, rima shakatara bagundu, rima shakara bagandu rubuganda, ramba shakara baganda rabagandu, rima shakatara baganda, rima kandara bakandu. Ramba shakara baganda, ramba shakara baganda rabagandu, rima shakara bakandu rubugandu, rima shakara bakandu rubugandu, ramba sheketerebo zakaterebo zaya, rima shakara baganda rabagandu, rima shakara baganda rabashakara baganda, rima kandu rubuganda rabashakara bagandu rubuganda, rima shakara baganda, rima shakara bakandu rubuganda, rima shakatara bagandu. Oh my God, wewe ni Mungu, hakuna Mungu Nchi yetu ya Kenya Jehova imetoka mbali Bwana, kutoka tuchaguane Jehova, umebakia kuwa Mungu mwema zaidi ya mambo tumejionea kwa nchi yetu ya Kenya. Jehova, umebaki kuwa Mungu, umebaki kuwa tegemeo, umebaki kuwa kimbilio Jehova. Pokea shukrani zangu asubuhi ya leo, pokea shukrani zangu Jehova. Umetupa mavuno Jehova Jire. Sasa watu wanakula mahindi ya mashamba yao, wengine wanakula posho Jehova, maharagwe, wengine wanakula kunde Jehova, wengine mandizi Bwana, viazi ni mingi sokoni Jehova, nyanya ziko Mwokozi, tunakula tunakunywa Bwana, tunashukuru Jehova, tunasema ni asante. Pokea shukrani zetu kama wana Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna nguvu kama zako, hakuna wema kama wako. Rima shakara baganda, Rama shakatara baganda, Rima shakara bagandu, Rima shakara bagandu rubuganda, Rima shakara bagandu rubugende, Rima shakara bagandu rubugande, Rama shakara baganda. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwema Jehova. Matendo yako ni matendo ya ajabu. Jehova waweza mambo yote, Jehova waweza mambo yote, hakuna kama wewe Bwana. Ninakushukuru Jehova, nimeona ukiponya, nimeona ukiondolea watu mapepo, nimeona ukiondolea watu mashida, maulemavu Jehova, maudhaifu Bwana, uwezo wa maisha. Umekuwa Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Jehova. Jina lako lizidi kuinuliwa, jina lako lizidi kupewa sifa. Rama shakarabaganda, Rima shakatarabagandu, Rima shakatarabaganda, Rima shakatarabaganda rubuganda, Rima shakatarabaganda, Rima shakarabaganda, Rima shakarabaganda rubuganda, Rima shakatarabaganda, Rima shakarabagandu, Rima shakarabagandu rubuganda, Rama shakarabaganda, Hori bashiku, Hori bazaya, Hori bagando rubuganda, Rima gando rubugande, Riba shakarabaganda, Rama shakarabaganda, Rima gando rubuganda, Rima shakarabagando rubugande, Ramba shakarabagando rubugando, Rima shakurubuzaya, Rima gando rubugande magando. Oh Jehovah Masa, oh Jehovah Relation Bozaya, Ramba shakarabaganda, Rima shakatarabaganda, Rima shakatarabaganda, Rima kandoroboganda, Rima shakarabagandoroboganda, Rima shakarabaganda, Rima kandoroboganda, Rima shakatarabagando, Rima kando Rima shakarabagandu, Ramba sheketerebozaya. Wewe ni Mungu mkuu Jehova, matendo yako ni matendo mema. Oh, pokea shukrani zetu Bwana. Ana kuinua Mungu na kupa shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Muumba wa milima na mabonde, Muumba wa mito iliyo hai. Hori baganda, hori bazaka, hori bagando rubogande. Rima shakatarabaganda, Rima shakarabagandu, Rima shakatarabaganda, Rima shakatarabaganda, Mashakatarabaganda, Rima shakarabagandu, Rima shakarabagandu, Rama shakarabagandu rubogande, Rima shakarabaganda, Rima gandurubuganda, Rima shakarabagandu, Rima gandarabaganda, Hori bazaka, Hori bazaya, Hori baganda, Hori bagandurubuganda, Rima shakarabaganda, Rima shakarabaganda, Rima shakarabaganda, Rima shakarabaganda, Hori bazaya, Hori bazakarabazakarabazukara, Rima shakatarabaganda, Rima shakatarabaganda, Rima shakarabaganda rubuganda, Karababu.
Kanta ika jawaraika.
Rima shakatarabaganda.
Hallelujah, jawaraika kanta.
Rima shakarabaganda.
Hallelujah, jawaraika kanta.
Rima shakarabaganda.
Urikia kanta ika jawaraika. Uria kanta ika jawaraika.
Rabashakarabaganda.
Urikia kanta ika jawaraika.
Oh, Rabashakarabaganda.
Hallelujah, rikia kanta ika jawaraika.
Rima shakatarabagandu.
Uria kanta ika jawaraika kanta.
Rima shakatarabagandu.
Urikia kanta ika jawaraika. Jova kanta ika jawaraika. Uria kanta ika jawaraika.
Rabashikotorobozika.
Urikia kanta ika. Arikia kanta ika jawaraika.
Rima shakarabaganda.
Jova kanta ika jawaraika.
Rima shakarabaganda.
Uria kanta ika jawaraika.
Rima shakatarabaganda.
Urikia kanta ika jawaraika.
Rima shakarabaganda rubuganda.
Hallelujah, kanta ika jawaraika.
Rima shakarabaganda.
Urikia kanta ika jawaraika.
Rima shikotorobozaya. Rima shakarabaganda.
Jova kanta ika jawaraika. Jova kanta ika jawaraika. Uria kanta ika jawaraika.
Rima shakar.
Uria kanta ika.
Ewaweza,
Hallelujah, rikia kanta. Jova kanta ika jawaraika.
ewaweza,
Uria kanta ika jawaraika.
waweza Mwokozi,
Urikia kanta ika jawaraika.
waweza mambo yote, ewe mwaminifu.
Kanta ika jawaraika. Uria kanta ika jawaraika.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi,
Hallelujah. Jova kanta ika jawaraika. Uria kanta ika jawaraika.
waweza mambo yote, ewe mwaminifu.
Jova kanta ika jawaraika kanta. Jova kanta ika jawaraika. Urikia kanta ika jawaraika. Ikurukira Jova tondu
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza, waweza mambo yote, ewe mwaminifu.
na Jova nĩwe mwana wakwa. Ũtigwa kura ciaku ciothe Jova Kana mũno no ita Jova tondu O Jova rikia kanta ika Jova. Wacha ukanionekanie, wacha ukanionekanie. Jua hakuna mwingine kama wewe Jova Raika.
Waweza, waweza,
Urikia kanta ika Jova Raika.
waweza Mwokozi, waweza, waweza mambo yote, ewe mwaminifu.
Urikia kanta ika Jova Raika. Asante Mungu, jua hakuna mwingine kama wewe Jova Raika. Urikia kanta ika Jova Raika. O Jova kanta ika Jova Raika kanta. Jova rikia kanta ika Jova Raika. Urikia kanta ika Jova Raika.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza, waweza mambo yote, ewe mwaminifu.
Urikia kanta ika.
Unatosha.
Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha, watosha mambo yote, wewe mwaminifu.
Unatosha.
Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Wainua, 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 wainua Mwokozi, inua, inua mambo yote, wewe mwaminifu. Waponya, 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 waponya Mwokozi, waponya, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Waponya, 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 waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Jehova, wewe ni Mungu mwema, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Jehova, tunashukuru jina lako, tunaliinua.
Jehova
Tunasema hakuna jina lililo na nguvu kama lile. Jina lile liko na nguvu wa kuponya Jehova, liko na nguvu ya kuinua Bwana, liko na nguvu ya kuosha mtu anakuwa mtakatifu Jehova.
Amen.
Jina lako liko na nguvu tele Bwana.
Amen.
Twaliinua, twalishukuru asubuhi ya leo kuona ya kwamba wewe Mungu umetuwezesha kuwa hai wakati huu tuko nao Jehova.
Amen.
Angalia, tunaelekea kumalizia mwezi wa saba, mwezi ambao tumekuona kama shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry Jehova.
Amen.
Tumeona ukiweka washirika wako uhai Bwana, tumeona ukiponya magonjwa katika hili shina, tumeona ukiinua watu na njia ya ajabu Bwana.
Amen.
Kutoka Januari Jehova Jire, ama miaka 3 imeisha na miezi kadhaa Jehova, toka ishina lianzia Bwana, umekuwa Mungu mwaminifu kwetu Jehova, na umekuwa Mungu wa ajabu maishani mwetu.
Amen. Amen.
Baba, uliumba mbingu na ulimwengu, ukaumba mito iliyo Jehova, milima na mabonde Bwana, misitu na wanyamapori Jehova.
Amen.
Tunakushukuru asubuhi ya leo na kuna tunakuinua Bwana.
Amen.
Umetulinda sisi na mama zetu Jehova, umelinda kanisa letu Jehova, umelinda watoto wetu Bwana, umelinda nchi ya Kenya Mwokozi. Tunasema ni asante, tunasema ni asante. Pokea shukurani zetu hapa kama wana Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry kwa ajili ya kwamba umetenda mambo mema na mambo ya ajabu Bwana, hakuna kama wewe Jehova. Katika hili shina tumeimba tukaimba tukasema wewe uwaga unainua, uwaga unaponya na unatenda mambo ya ajabu katika jina la Emmanuel. Tunakushukuru Bwana. Na tumekuita muda mrefu, tulikuwa tumesimama katika hii madhabahu, tulikuwa kwa maushirika Bwana, tulikuwa kwa huduma Jehova na kwa masemina. Tumeona ukiponya, tumeona ukiinua, tumeona ukiondolea watu magonjwa, tumeona ukipea watu watoto Baba wamekuwa wamefungwa muda mrefu, unakuja unawafungua katika hili jina Jehova Jire.
Umeona?
Tumeona ukiondoa maukoma ya aina nyingi Mwokozi. Tunasimama mbele yako leo, tunasema ni asante, tunasema ni asante. Piga Bwana makofi mazuri. Jehova Jire, hapa ndio tunasimamanga.
Baba.
Haya, tunakuita Bwana na unatuitika Jehova, na umekuwa ukitenda maajabu mpaka hapo tumefika Bwana, hapo tunaenda kutamatisha mwezi wa saba.
Amen. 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 Baba.
Tunashukuru Bwana kwa matendo yako, kwa ukuu wako Bwana.
Amen. Baba.
Jehova, pokea shukurani, pokea kuinuliwa na wale wazee Jehova, na malaika na maserafi, wanyama walio na mabawa wazidi kuabudu Bwana na kusema wastahili.
Amen. Amen. Astahili.
Hakuna kama wewe, hakuna nguvu kama zako.
Hakuna kama, hakuna.
Jehova, tunajua tunaingia mwezi wa nane, ambao uko na wakati ambao uko na kazi ya ajabu.
Amen.
Ulisema mavuno ni mengi kwako na ndani ya hii dunia Bwana, wafanyikazi ndio wachache. Tunapoingia mwezi wa nane, tunapoenda kwa kazi jipya, tunapoenda kwa kazi jipya na kwa anga jipya na kufanyia kazi na njia ya ajabu. Pokea shukurani zetu Bwana, pokea shukurani sana ya leo, pokea shukurani, pokea shukurani kwa ajili ya manabii tulio na wao hapa umetuma katika hili jina. Jehova, pokea shukurani, pokea shukurani kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya mapasta, kwa ajili ya evangelist, kwa ajili ya masavani, kwa ajili ya elders na watu wengine wa jikoni na kona tofauti. Pokea shukurani ambayo tumefika, pokea shukurani, pokea shukurani. Jehova, wengi walipojiunga na hili shina lako wameweza kujielewa spiritually, wameweza kujua kwamba unawapenda na unawajali Bwana, na ukuwaumba tu waumbe Jehova, wamekuja kujigundua ni watu wa ajabu na walio na kibali ndani yao.
Amen.
Tunapoendelea na hizi ibada ya siku ya leo, pokea shukurani Bwana kwa wale umefanya wajijue na wajielewe.
Yeah. Amen.
Jehova Jire, na kushukuru sababu ya kupata wafanyikazi na sababu ya kupata watu wa kuendea na walio na nguvu zako Jehova.
Amen. Amen.
Nasema ni asante.
Asante.
Pokea shukurani Bwana, pokea shukurani zetu. Umetupa chakula Bwana, umetupa kitu ya kunywa, umetupa mavazi ambayo tumevaa. Pokea shukurani Bwana. Watoto wetu wako mashuleni, wengine wako deskoro, wengine wako mabode. Jehova umewalinda, Jehova umewashikilia, Hadi hapo tumefika, tunapoingia mwezi wa 8, pokea shukurani, pokea shukurani, pokea shukurani. Ramba shakarabaganda. Juma umetulia na magonjwa, umetuondolea magonjwa mengi, umetuondolea laana Bwana, umetuondolea mauzito, umetuondolea mambo magumu hangaibe ingetupata tuangamie, lakini ukasema tuishi uhai tukutumikie, sababu wewe ni Mungu. Jehova, pokea shukurani zetu kama shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Tumekuona Bwana ukidaribu watu, tumeona ukiondolea watu mapepo, tumeona ukiondolea watu maroho mabaya, tumeona ukiponya, tumeona ukishukisha moto wako. Tumekuita ukaitika Bwana, tunasema ni asante kwa Roho wako Mtakatifu, tunasema ni asante. Pigia Mungu makofi mazuri. Rambaganda rabaganda. Jehova, uliona sio vema tukae peke yetu, ukatupa Roho wako Mtakatifu aye msaidizi katika hii safari.
Amen. Amen.
Pokea shukurani Bwana kwa ajili ya msaidizi, kwa ajili ya Roho wako. Hey! Tunakushukuru Mwokozi, kuwaga unatunenea sio kawaida.
Amen.
Tunasema ni asante, kuwaga inagharimu mkono wako. Asante kwa neema ya ajabu hapa umekuwa ukitupa na umetuaminia. Tunasema ni asante, tunasema ni asante. Jehova, kuona teremuka hapa Bwana, hatuchukuagi ikiwa jambo ya kawaida. Tunasema leo ni asante, tunasema ni asante kwa laini zako za mbinguni, tunasema ni asante kwa manabii wako wanaongea na lugha mpya, wanaotafsiri, kwa wale ambao wamefungua kuomba na ndimi. Tunashukuru Bwana, tunakushukuru Jehova.
Hallelujah. Ria
Koro Buganda, tunasema ni asante, tunasema ni asante.
Ria kanta Jehova Hodi kanta. Hallelujah, Jehova kanta.
Katika hili shina Bwana, kuna watoto umepeana sasa, kuna watu wananyonyesha, kuna wamama wananyonyesha, ulisikia maombi yao, wengine wakihitaji vijana ukawapea, wengine wasichana ukawapea.
Ria kanta Hallelujah.
Wewe ni Mungu mwaminifu, pokea shukrani zetu. Wewe ni Mungu wa ajabu. Jehova, hakuna kama wewe, hakuna nguvu kama zako.
Hakuna kama wewe Jehova. Hakuna kama
Tumeona ukiondolea watu wetu wa rohoni, tumeona ukiondolea watu wadhaifu wa rohoni, tumeona ukiponya, tumeona ukiondolea watu mashida. Tunasema ni asante, tunasema ni asante. Tunapozidi kuendelea siku ya leo, pokea shukurani zetu hadi tumalizie.
Jehova.
Pokea shukurani zetu, sababu wewe ni Mungu wa ajabu, na ni sababu hakuna kama wewe.
Amina. Amen.
Piga Bwana makofi mazuri na ushangilie. Piga Bwana makofi na ushangilie. Piga Bwana makofi na ushangilie. Piga Bwana makofi ingine mazuri na ushangilie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwimbaji wa wimbo aliimba akasema, ndio sasa uweke viti pamoja. Nataka tusifu nyimbo kama saa 6 hivi kwa ajili tu ya kumwambia Mungu ni asa. Anahitaji sifa ya leo. Na ile sifa tunasifu leo ni kusifu ukimwambia Mungu ni asa. Hiyo nyimbo unaimba leo, hiyo kigoso ya leo ni ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutabarikiwa sana. Zima kidogo.